Msitustusi, hizi ni vitu zenye ziko. So we have to let it go, man. Kwanza mimi nataka kuuliza huyu daktari wa ngono, je, mimi nikifikisha miaka 100 na daktari wa ngono kweli mimi nitakuwa virgin tena ama kutaenda aje nikifikisha miaka 100 kama yeah?
Kama wewe sasa hivi sio virgin, hakuna siku utawahi zeeka ukuwe virgin, kwa sababu virgin ulishapita huko kitambo. Lakini sasa kuna age yenye uanga, labda for example hauna mtu ama unakuwa widow. When you become a widow, ile sehemu yako huwa inaziba, alafu tunapofikisha menopause kuna some kuna maji, ile maji huwa ina. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and this is JACKSON 254 TV.
Guys, welcome back to our channel. This is Gulf Online Media and the Ivano TV. So guys, mnajua huyu mwenye mnamuona hapa kwa screen anajulikana sana kwa sababu ndio daktari wa ngono. Oh my God, Jackson. Hey! So nitakuwa nampeleka moja kwa moja kama DJ Afro. So Jackson, kwa sababu wewe wanakuitanga daktari wa ngono, nataka kukuuliza swali.
Yes.
Swali la kwanza ni kwa nini wanaume saa zingine wakiwa katika ile kitendo wanatumianga mate? Oh my God.
Oh my God. Thank you so much Ivano kwa kuniuliza hiyo swali, na in most cases wanawake kuna wakati huwa wanakuwa dry hadi inafika mahali wanaume wanaanza kutumia mate ndio waweze kusmoothen ile barabara. Na huwa ina happen hivi kwa nini? Kwa sababu wakati mwanamke umemrukia bila kumwandaa, ule unyevu katika ile sehemu yenyu ya siri huwa inakuwa chini sana, ule unyevu unakuwa chini sana. This is the reason why wakati mwanaume anaingia pale, wanaume wengine wanaingianga pale bila kukua soft. Unajua saa zingine wakati uko pale ndani kuna venye unafaa kuhandle mwanamke paka, yani the more mwanamke anaenjoy, the more mwanamke anabadilisha uso, yani the more mwanamke anazidi kuzalisha nini, anazidi kuzalishwa ile utelezi. Unaona ule utelezi ama ile yoga. Tunanielewa sasa? Ndio ili hii nini yetu iweze kupata barabara ya kutembelea, unaona? So wakati sasa wewe unaingia pale ukiwa na force nini nini, unaanza kumdunga dunga, unaanza kupush na nguvu, unaanza kupush harder harder, mwanamke anaanza kusikia pain, anaanza kustretch. Unaona hiyo pain huwa inasababisha mwanamke anakuwa na uoga na ile hamu huwa inarudi inaisha. Ikishaisha mwanamke sasa inakuwa ni kama mtu mwenye tu yani mwanamke anakuwa tu ni kama mzoga. So wakati anakuwa kama mzoga, so unaona I produce ile unyevu. So wakati anakuwa kama wewe una push una push una push mpaka ana dry. Akisha dry inakuwa uchungu sasa. This is the reason why wanaume huwa wana apply mate. Yes.
My God, daktari wa ngono, asante sana. Ai, okay, Jackson, kwa hii nyumba ya Wayahudi inasemekana kwamba hawa Wayahudi wanaume wanatumia mafuta kufanya hiyo kitendo huku nyuma. Ai, ni kwa nini wanatumia mafuta na ni kwa nini wanapenda huku nyuma Wayahudi?
Okay, kulingana na maumbile ya Mwenyezi Mungu, ladies and gentlemen, Mungu hakuumba mwanaume ama mwanamke huku nyuma akuwe analoa. Unaona, akuwe analoa. Aliumba mwanamke awe analoa huku chini wakati ako katika ile hali ya kutaka kutendewa kitendo ya ndoa. Unaona? Lakini sasa watu siku hizi wamegeuza, wanataka kutumia nini hii exhaust. Na exhaust in most cases haikuumbwa ya hiyo kazi. So ndio ili uweze kupenetrate inabidi uapply vitu kama mafuta, unaona? Kama vitu yani vitu soft ndio ili uweze wakati anajipaka inaweza kuingia, kwa sababu si unaona ni hard na haina ile unyevu, unaona? So this is the reason why huwa wanatumia madini juu, kwa sababu they are going against the creation. Yes.
Okay, daktari wa ngono, niko na swali lingine. Ni kwa nini unafikiria ni vizuri mwanamke anapokuwa na mimba mwezi wake wa 9 wa mwisho ama wiki ya mwisho ni vizuri kufanyiwa hiyo tua tua tua, inasaidia ama ni kurisk?
Thank you so much. Huwa inasaidia kama mwanaume mwenye anafanya hiyo kitendo nini yake ni fupi, ama kama ni mrefu anaweza kumesha mahali inafika, kwa sababu najua wakati mtoto huwa ameteremka mpaka chini, sometimes wakati una penetrate huwa una feel tu, yani una feel kabisa hiyo kichwa ni kama unaguza hiyo kichwa kama uko na nini mrefu, lakini kama we uko na nini ndogo inakuanga na joto sana, na pia mwanamke pia huwa anahitaji sana kufanywa nini, kufanywa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni tamu, na pia anasikianga tu poa, yote inakuanga tu yani imehang tu, anasikia tu poa. So ni vizuri kwa sababu hata daktari wanasemanga wakati unazidi kupenetrate mwanamke, unampenetrate unampenetrate huko ndani, ile wall wanga inazoea. Ikishazoea, ikifika ni time ya kupush, mwanamke huwa anapush kwa urahisi kuliko ule mwanamke ambaye hakuwahi nyunyiziwa ile mafuta, kwa sababu ile mafuta huanga ina soften barabara, na pia mwanamke anakuwa na ule uzoefu wa kitu kupitapita, so hata wakati wa kupush hatakuwa na ile pain sana. Yeah, so ni healthy na pia ni bora na pia iko recommended. The only thing wanasemanga ni kuna kama siku zimekaribia kabisa kabisa, jaribu sana wakati una nini, at least hata una drain nje, kwa sababu that is the reason unakutanga in most cases saa zingine wanawake pia wanapata watoto wakiwa na uchafu hapa kwa nywele. So, unaelewa sasa?
Oh my God. Tafadhali Wakenya tunaomba msitustusi, hizi ni vitu zenye ziko. So we have to let it go, man. Kwanza mimi nataka kuuliza huyu daktari wa ngono, je, mimi nikifikisha miaka 100 na daktari wa ngono, kweli mimi nitakuwa virgin tena ama kutaenda aje nikifikisha miaka 100 kama yeah?
Kama wewe sasa hivi sio virgin, hakuna siku utawahi zeeka ukuwe virgin, kwa sababu virgin ulishapita huko kitambo. Lakini sasa kuna age yenye uanga labda for example hauna mtu ama unakuwa widow. When you become a widower, ile sehemu yako huwa inaziba, alafu tunapofikisha menopause kuna some kuna maji, ile maji huwa ina penetrate huko ndani, huwa inabadilika, unaona, so inabakingi tu ile maji ya kujiosha, unaona, ile sehemu huwa inabakisha ile maji ya kujiosha peke yake, lakini kuna yale maji ambayo sasa huwa yanafanya yani mnakuwa na ile hamu ya kutaka kutiwa, huwa ina hiyo huwa ina disappear kwa sababu sasa unaona umefikisha ile menopause, unaona sasa yani au develop ile feelings ya kila saa, unaona. So mtu kama wewe hivyo huwa hiyo sehemu yako inakaa mpaka inaanza kudry vizuri, inaanza kudry kama ina dry, inahoha, yani ina dry kabisa, ina dry, inarudi pamoja, inarudi pamoja. That's why unakutanga wakati sasa unaona ukifikisha miaka mingi kabisa inafungana, hata inaendanga inafungana. Sasa unaonanga hata sometimes mtu akijaribu hata kukupenetrate huwa una nini, kwa sababu feelings za kufanya ukue wet huwa zina disappear, na mtu akijaribu kuingia na kuumiza, na pia hata kuna yani hata mazingira, hata wakati una yani sijui nitakuexplainia aje, kwa sababu mwanamke ndiye aweze kuenjoy na wewe pia uweze kuenjoy, lazima umwandae ndio aweze kufanya nini, kuproduce nini ile utelezi. Lakini sasa unaona ukishazeeka, si unaona there is no way utakuwa na feelings na uweze kudevelop ile utelezi. So unaona ni kuumizwa tu, na unaona so kuna possibility pia huyo wewe ukiwa na hiyo miaka 100 kuna possibility ukose kusikia uchungu kwa sababu umezeeka. Unaona, ushaienda kukatiwa nyama kwa duka, nyama ya ng'ombe imezeeka, my dear, ukipika inaivanga kweli? Yeah, so inakuanga hivyo.
Okay, swali ingine daktari wa ngono yenye ningetaka kukuuliza, je, wewe ushajipata kwa hii situation? Ni kwa nini watu wengi haswa mkimaliza kufanya hiyo kitu unajipatanga ukikunywa maji, na ni kwa nini inasemekana sio vizuri kukunywa maji after sex?
My dear, let me tell you, kwa wale wanaume ambao tunaongelelea mwanaume ama mwanamke mwenye kukunywa maji?
Sana sana mwanamke.
Okay. Wanaume wengine uwanga wanatumia force ama uwanga wanakubenua benua, yani like mtu anakubenua right, left and center, yani anakuinuanisha, anakufanya fanya hivi, anakubeuza style zote, anakufanyanisha hivi na fujo, na unakuta in most cases huyo mwanaume pia hata amalizi, yani akuji haraka, so anaishi tu hapo, na labda joto, kuna joto pale, so katika hiyo harakati unakuta una sweat kabisa, una sweat, unaloa maji, unaloa bedsheet zinakuwa yani unamalizi, unaona, na ni fujo, hii ni fujo, ni fujo mpaka unafika mahali yani my dear, unakuwa yani like ni kama tu maji, yani hata nguo zinakuwa tu ni maji, yani unasikia kabisa yani umeloa kila mahali, so unakuta yani uko thirst, so unahitaji maji ndio ili uweze kupoa. Ni kama radiator ya gari, wakati gari imechemka, si lazima uongeze maji ama ndio ili iweze ku cool down. So unahitaji coolant, unahitaji ku cool down, unahitaji maji baridi, unaona. Lakini kwa wale watu ambao huwa mnafanya hivyo, nawaambia kwamba muweze kujaribu kubadilisha hiyo tactic, kwa sababu mwanamke wakati unamfanyia kitendo ya mapenzi hufai kumfanya mpaka sweat. Inafaa unamdrive tu polepole, unaona, unamdrive tu polepole, unaona venye steering tu ina polepole tu, polepole, unacheza tu na ukuta polepole, hata usimlalie. Ukimlalia pia ile kustruggle kubreathe ile na uko juu umemlalia, huwa inafanya mwanamke anaanza kusweat kwa sababu ana struggle sana hata kupumua nini nini, so anapumua. So lakini ukimpatia ile allowance na ya kuchezea pia na uchukue tu time, usimpeleke mbio, pole pole tu, pole pole, unacheza tu na ukuta, unacheza tu na ukuta, una locate tu kale kamshipa pole pole, unakagwara, unakagwara, unakagwara pole pole tu taratibu, bila haraka tu, unamsikiza tu yeye venye anakuambia tu baby, kuna maneno tu mazuri anakuita maneno mazuri, hivyo hivyo tu mpaka unafika tu mahali unasikia tu baby, unasikia tu anakuambia baby, nataka kukuja, unasikia anakuja, anakugeuzia, anakupakulia, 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 alafu anakuja. So hivyo ndio inafaa. Lakini sasa hii ingine ya fujo hii, fujo hii ya fujo hii ndio inafanyanga watu wana sweat na ndio inasababisha watu kukua thirst mpaka wanakunywa maji mengi after hiyo kitendo.
Okay, swali lingine ni nimeona tutoto tukadhaa tukifanya hiki kitendo na sijui kama pia watu wakubwa huwa wanafanya hiki kitendo. Unapata wakati ambao maybe mtoto wa 10 years, 6 years ama 3 years, mtoto wa kiume ndio naongelelea. Unapata sana sana kwa wale watoto wananyonyanga kidole na unapata mtoto ni kama ana meditate on a serious meditation, ananyonya kidole alafu hii mkono ingine iko kwa two balls, kana shikashika two balls. Unafikiria ni kwa nini wanafanyanga hivyo? Na hii kitu iko kwa wanaume.
Hii kitu iko kwa wanaume.
Apart from watoto.
Just a minute. Hebu kidogo.
Yeah, so guys, please make sure you subscribe. Subscribe to JACKSON 254. Subscribe to my channel. And guys, comment at the comment section. Don't forget to share. Hii video is for above 18 years. Msijifanye amuonangi hizi vitu. Hizi vitu ziko. My friend, hizi vitu ziko. Na unapata watu wengine, like for me niko na maswali mingi yenye nataka kuulizia huyu mzae na simwogopi. Sasa nitauliza nani? Siwezi enda kuuliza ati babangu ama anko yangu ama nikaulize babu. Hao watu nimezoeana na wao, lakini siwezi enda kuwauliza. So mimi hizi maswali zimekuwa irritating to me na nikaona ni vizuri nikuje niulize on behalf of other ladies who might be in the same trap. So guys, comment hapa kwa comment section, lazima tuchanuane. Leo tumeona tuwapeleke moja kwa moja kama DJ Fatxo. Ah, DJ alikuwa anaitwa aje? Simkumbuki. Yeah, so guys, msiseme vitu mbaya, ni kuchanuana tu, msituongelelee vibaya yani. Vile wengi wenu naona, na kama kuna mahali tumekosea, maybe mnatukosoa tu kwa comment section. Yeah. Are you back?
Yes.
Did you get my question, or I should repeat again for the sake of our audience?
Yes, you can repeat again, my dear.
So watu wangu, nilikuwa nauliza daktari wa ngono, nimekuwa nikiona watoto wa 3 years, 6 years, 10 years, na these watoto ni male, vijana. Unapata kama mtoto ananyonya kidole, hii mkono ingine ameweka kwa balls, unaona tu akishikashika balls na kuongopi tu balls twake. So ndio nilikuwa nauliza daktari wa ngono, hii ni nini? Na hii kitu huwa inashika mpaka watu wakubwa ama ni watoto tu? Na inakujanga wakati mgani?
Okay. Thank you so much. Hiyo ni kitu ambayo Mwenyezi Mungu ametutengeneza hivyo sisi kama wanaume, kwa sababu hiyo ndio inaitwa preparation ya wewe kukua male. Inamaanisha kwamba huyu mtoto unapo grow, ile process ya kukua male sasa ina take place. So hiyo kushikashika, hiyo ni kitu ya kawaida. Mtoto wakati amerelax peke yake, ametulia tu, afikiri kitu yoyote, huwa lazima mkono ikuwe pale. Hata wanaume pia, sisi watu wazima pia, hata tukiwa tu peke yetu, tukiwa tu kwa nyumba ni nini, tumelala tu kwa kiti pale na watch movie, unakutanga tu saa zingine hata tumesahau mkono tumeweka ni na tunacheza na tunasahau, tuko hivyo. Kila mtu tu ako tu hivyo, yani tuko tu hivyo. So sijawahi elewa hata mimi mwenyewe ni kitu ni hata siku hata sijuangi, ni kitu ni imenifanyikia na bado inanifanyikianga, na jikutanga tu niko huko. Hata kuna siku nilikuwa tu kwa sitting room nimekaa nini nini, nikashtukia tu mtu anapita ndio hey, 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 ay, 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 ay. Ai, yani tuko hivyo. So si ati ni jambo ati funny, ni kitu tu ya kawaida. All men are like that. Hata wale pia wanaona pia they can even testify to that. Hata they know what I'm talking about.
Okay, Jackson, unajuanga aje kama umetosheleza mwanamke? Mwanamke anatoshekanga aje? Mwanamke anafaa kupewa shots ngapi ndio sasa atosheke?
Okay, mwanamke ina depend kwa sababu kuna wanawake weak, but mwanamke unajuana kama ametosheka by kumwaga. So mwanamke akishashusha inamaanisha mwanamke hapo umefanya kazi. So kuna wale weak kabisa, anaweza shusha nako kamoja na faint na azime kabisa, hata kuinua hata mkono hata kuinua, yani amezima, ni kama mtu amefaint, unaona, anaisha kabisa, hata hawezi. So inabidi uachie kwanza hapo, umpatie tu time tena, utarudia tena baadaye. Na kuna wale wenye ambao ako kamoja anatulia kidogo, tena unaendelea kapili katatu, sasa ndi kaine sasa, ama unakuta sasa ndio sasa anaisha sasa. So kuna watu wenye ambao wako active vizuri, wako na nguvu, wako na energy ya kutosha, wanaweza enda moja, mbili, tatu, na kuna mwenye hata moja pia ni shida, moja tu, moja peke yake ukitoa ndani, shukuru sana. So ina depend tu na maumbile, mi naweza sema hivyo, lakini kitu ya maana ni at least before ushuke, make sure ameshusha.
Okay, Jackson, kuna swali lingine yenye ningetaka kukuuliza. Wakati ambao bibi yako amejifungua, akuwa amejifungua, maybe wacha tuseme normal. Wakati ambao bibi yako amejifungua normal, unafaa kumfanyia hiyo kitu like for unafaa kumfanyia hiyo kitu lini na inafaa kuwa ni style gani, Jackson? Ai.
Okay, ina depend sababu naambiwa wakati mwanamke anajifungua hiyo sehemu huwa inapanuka. So unafaa unampatia chance ya irudi pamoja, inafaa irudi pamoja kabisa, irudi pamoja. That's why unaambiwangwa upatie mama at least ile muda kidogo kabisa, ile muda mzuri kabisa yenye anafaa kurudi nayo normal akue vizuri, inafaa kuwa 6 months. Inafaa kuwa 6 months, lakini watu wengi huwa wanalemewa. So unakuta wenye wanalemewa kabisa, unakuta wanaanza hata na 3 months ama 4 months. Yeah, kwa sababu ya nini? After mwanamke kukua kudeliver, kuna ile mabaki ya damu huwa inabaki nyuma, huwa inatokanga once pole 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 pole, na inakuanga na kasmell. So hiyo huwa inachukua time sana, inaweza hata after 2 months unakutanga bado inatoka. So unaona, yes or no, am I, inakuanga bado inatoka. Ah, wanga ati okay, imagine. So huwa inachukua miezi, na so inachukuanga muda kabisa ndio sasa iishe kabisa. So lazima hiyo nilibaki nyuma inabakingi. Kwanza mwanamke wa CS ni mbaya sana kwa sababu CS Huanga na kidonda na ndani. Na hiyo kidonda, wacha nikwambie, mtu wa CS hata hiyo bleeding, hizo mabakshishi huwa zinachukua hata miezi 3 bado, yani unakuta bado zinaonekana. Lakini unakutanga hata mwanamke mwenyewe akiwa nawe kwa nyumba, utakuta tu mwenyewe hata kama umguzi utasikia tu yeye mwenyewe ndiye anaanza kukusomea, oh siku hizi ni kama unaenda nje, oh siku hizi, oh sijui siku hizi uniguzi, na kuna mtoto na amejifungua. Sasa unashindwa wanawake ni shida yako ni nini na wasumbuanga? Wewe unampatia time ahili vizuri na yeye anaanza kukuwekea noma, ati wewe unaenda nje siku hizi hata ushughuliki, hata hakuna udia. Sasa my friend mgonjwa, unajua vitu zingine pia unaangaliaga. Mimi nakupatia time upone uhili vizuri, kwa sababu ndio at least hata wakati nitaanza na hii maneno ni kute kitu mzuri, kitu imekomaa, kitu imehili vizuri. Ukianza na kitu kama kitu ilikuwa ijarudi kwa position yake, alafu uanze nayo ikiwa hivi, sita remain hivi mpaka lazima irudi kabisa, irudi kabisa, irudi kabisa, irudi ipone kabisa. Ndio hata ukianzana nayo ina nini kirudi, ina nini kirudi. Lakini sasa wanawake ni watu ambao hata waeleweki, wanawake ni watu tu wa kiajabu ajabu. So tunaenda tu nayo hivyo. Watu kuna wengine hata after tu mwezi moja unakutanga hata wana nini tu juu ni juu, yani kuna tu watu wako tu hivyo, watu wafanani. Unaona, si kila mwanamke ambaye, kuna wanawake wengine tough kabisa, anafuata mambo ya daktari, daktari anamwambia ngoja, juu wakati unaenda clinic kila mwezi after ushajifungua, kila mwezi unaenda clinic. So lazima unapimwa na unaelezewa, unapimwa ukiangaliwa, unapimwa ukiangaliwa, unaelezewa, unaambiwa iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Yeah. So mbamba, kuna wengine hata wanashonangwa na uzi namna hiyo, ukishamaliza kushonwa unakuta hata wengine hata hiyo uzi pia hata ni kidonda, hata waoshi na chumvi na maji moto nini nini na maji womo na chumvi, wanaacha hata kidonda inaoza. Inaoza kabisa, yani inaoza ile. Wewe unasema nini? My dear, tembea. Oh my goodness.
Lakini Jackson. Ai, guys, by the way tukimalizia, mimi hata wiki sijui kama itaisha. Akuje mtoto akilala achezeshe, achezeshe tucheze. Ai, ati tugoje miezi 3. Ai, Jackson, kama siku 3 imeisha ama wiki moja, mtoto ni alale, niende bafu, nikuje tulale, tuchezeshe hiyo kitu, tuchezeshe, tuchezeshe, sio lazima ilale ndani.
Yeah.
Ai, hapo tu, hapo tu Jackson.
Okay, kuchezesha ni mzuri la kabisa kwako, lakini sasa haijai happen hivyo. Hakuna mtu ashaichezesha hiyo kitu na ikakosa kufanyika, kwa sababu veins huwa zinaumiza mtu, na pia wewe huwa una mtu anaumia. Hata mnaweza amua, hata si mara moja imenifanyikia, mnaweza plan kucheza tu, mnaweza amua tu hii wiki hata mko sawa, mnacheza tu. Sasa mtu anaanza kunyoya, ukute nini huku zimeamka huku juu unakuta ulimi alafu na wakati mnasemanga mnataka kucheza tu, unakutanga wakati hata ulimi wakati unasikianga tu hata unafanya yani ai unasikianga hapana, yani ni tamu mpaka macho inakuwa macho unakuta macho hata ioni macho yani hata uoni, unakuta tu unaisha unakuta umezima tu.
Jackson, unazimia, una faint ukiitana, okay, yes.
Ai.
Ai Jackson, lakini hiyo kitu ni tamu. By the way, we Jackson, ukipewa asali na hiyo kitu utachukua nini?
Ah, hiyo kitu ni poa. Hiyo kitu ni smart.
Ai Jackson.
Hiyo kitu ni smart bana. Hiyo kitu inatelezanga vizuri bana. Hiyo kitu inatelezanga vizuri sana. Ushaishika fish, ushaiweka fish kwa maji hivi, fish kwa maji, fish mbichi ushaiweka kwa maji hivi, alafu kaishika hivi mkono venye inato. Ushaiona vile ina smooth, inateleza. Ushaiona vile inatelezanga kwa mkono kama kamasi, na hiyo skali yake inatokana kama makamasi.
Takriban.
Ah, kitu inateleza vizuri. Ah, teleza vizuri. Alafu pia wakati umemaliza unaonanga mtu anaishanga nguvu, anakuwa dizzy, usingizi inakuja tu yenyewe. Yaani hey.
Jackson, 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 unaweza maliza masaa mangapi wewe ukipata mtu mzuri, mtu mtamu? Nataka tukulale siku moja.
Guys, thank You guys for watching. Don't forget to leave a comment there. Don't forget to subscribe, guys, to Ivano TV. Until next time, guys. Until next time, guys. Na tunawajua na tunawapenda sana. Let's meet on the next video, guys.